Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Na yeye ndo alitufungulia njia sisi wote tukafika hapa tulipofika.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Shobo kibao nini wewe vipi? Tulia Tanzania, mshabikie msanii wako bwana.
Na juzi jana si watu wamenichamba, oh ulisema Mwijaku hajawahi kupanda ndege na nini kapanda kwenda Mwanza. Ndio ndege yake ya kwanza Mwijaku kwenda Mwanza. Hajawahi kupanda ndege nyingine.
Unasemaje? Sasa unakusema wote inakuwaje siku bahari ikiisha? Sasa unauza vitu vya kitoto hivyo.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Nakwambia haitotokea, rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Tukerane. Tukerane. Si unakerekwa?
Mimi mke wangu ananipa gari, kanunulia nyumba na sasa amenunulia Kigamboni. Sio mwenzio, tena mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Mambo vipi, naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi, naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV TZ Tanzania. Unaangalia PTV Tanzania.
Aondoke, aondoke.
Simba wamekurupuka, Simba wamekurupuka kumuondoa Manara.
Hawajakurupuka, wamefanya tena, walichelewa. Walichelewa kumuondoa Haji Manara Simba. Ilibidi wamuondoe mapema sana.
Ukiangalia kwa haraka haraka, Simba watapata madhara gani kumsimamisha Haji Manara?
Simba hawana madhara yote. Simba hawana madhara yote. Klabu ya Simba itaendelea kama Simba.
Hamasa za Haji Manara zilikuwa nyingi sana na mashabiki walikuwa wanampenda sana Haji Manara. Sasa Ezekiel Kamwaga, hamasa kweli kama za Haji Manara atakuwa nazo kweli?
Ezekiel Kamwaga Simba naijua vizuri. Alafu vile vile na yeye ni msomi. Kwa hiyo mambo mimi nafikiri yataenda tu vizuri na atafanya kazi kwa uweledi zaidi. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa, hakuna kitu ambacho kitaharibika. Mara Manara na yeye kafanya kazi yake, na yeye Ezekiel anayekuja Ezekiel Kamwaga naye atafanya kazi yake vizuri zaidi. Japo wamempa muda huu wa miezi miwili wanamwangalia, nafikiri atafanya kazi vizuri, na kama atafanya kazi vizuri senyewe tutapenda kwamba aendelee. Kwa hiyo nafikiri mambo yote yapo kwa uongozi. Uongozi wenyewe ndo wanajua kitu gani ambacho wamekifanya na kinataka kifanyike mbele. Kwa hiyo kila kitu mimi naona kitakuwa sawa na mambo yataenda vizuri tu, hamna ambacho kitapungua.
Sasa ukipita pita kwenye mitandao watu wanasema kwamba Ezekiel Kamwaga bado mgeni sana kwenye klabu ya Simba, na wewe unasema Ezekiel ni mwenyeji. Huoni kwamba unapishana hivi na wale mashabiki wengine ambao wanasema kwamba Ezekiel Kamwaga ni mgeni?
Huyu aliyosema mgeni labda yeye ndo amjui Ezekiel Kamwaga. Ezekiel Kamwaga kashafanya kazi hapa. Kwanza ni mpenzi na mwanachama. Kwa hiyo Simba anaijua vizuri. Sio kwamba amekuja mtu kaletwa mtu ambaye labda ni mgeni na Simba. Hakuna. Yaani yeye Simba anaijua na atafanya kazi, kwa sababu ingopo labda hawezi kile kitengo alivyoteuliwa manake angekataa. Kwa kama akateuliwa na yeye kakubali kwamba afanye kazi kwa sababu anaijua Simba na atafanya kazi, na sisi tupo nyuma yake. Sio yoyote anayoletwa na Simba ambaye anafanya kazi na Simba, sisi tutamuunga mkono afanye kazi kwa pamoja, na tutampa umoja, yani na ushirikiano tutampa, kwamba kikubwa katika klabu inatakiwa umoja, tuna ushirikiano. Kwa hiyo yeye awe karibu tu na wanachama na wapenzi na mashabiki kwa ujumla wa Simba. Kwa kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu yeye sio mgeni. Angekuwa mgeni kweli, lakini anajua anapoanzia wapi. Yaani kwamba yeye kaja hapa sio kwamba ndo kwanza anaanza moja. Kaja hapa anaendelea pale ambapo alishawahi kufanyaga, kwa hiyo ataendelea pale ambapo kupo na atafanya vile vitu ambavyo viongozi wanataka na wanachama na mashabiki kiujumla. Kwa kila kitu kitakuwa sawa tu, hakuna ambacho kitaharibika. Sio mgeni wao wanaosema kwamba Ezekiel mgeni. Ezekiel sio mgeni, labda wao profile yake hawaijui. Inawezekana sio watu wa kufuatilia masuala ya mpira au Simba kwa ujumla, watakuwa labda hawafuatilii, ndio maana wanasema Ezekiel mgeni. Lakini Ezekiel sisi tunamjua hapa muda mrefu yupo hapa, na hata hiyo alivyokuwa kimya bado alikuwa anaifuatilia Simba. Japo alikuwa hayupo katika system, lakini bado alikuwa anaifuatilia Simba. Kwa uongozi wenyewe wamekadi wamempa yule, maana viongozi sio watu ambao hawana akili. Viongozi akili wanayo, hadi mtu aliyompa maana wanajua kazi yake na wanajua platform yake kwa watu na nini ushawishi wake, ndio maana wamempa akaimu sehemu ambayo Manara katoka.
Sawa, we unaambiwa kwamba Simba wamefanya haraka sana kumweka Ezekiel Kamwaga.
Sio haraka, sio haraka, hawajafanya haraka. Hiyo ni issue ambayo ilikuwepo, wao wanaifanya kimya kimya muda mrefu. Kwa hiyo hiyo ni mchakato ambao wameufanya hadi kumweka yule, maana yake wamefanya mchakato wa muda mrefu. Hawajakurupuka tu. Kwa maana wewe haiwezekani leo hiyo wamekwambia wamemsimamisha Manara, Alafu ameweka Kamwaga, sio kitu cha kurupuka. Maanake wamefanya mchakato muda mrefu na ndio maana wamempata mtu ambaye wao wanamuona sahihi. Na sisi ambaye mtu anamweka viongozi, sisi tuko pamoja naye. Sio kwamba labda wamweka wao sisi hatumjui. Huyo aliyomweka sisi tunamjua na tuko tuna imani naye na atatufikisha kule ambapo tunataka kwenda.
Kabisa.
Kabisa, yani hakuna kitachoharibika. Ndugu mwandishi, hakuna kitachoharibika. Wewe mwenyewe upo na shahidi ya maneno yangu naongea, uyahifadhi. Huyu atafanya vile vizuri zaidi. Tena mimi na uhakika atafanya vizuri zaidi kwa sababu kwanza msomi. Ezekiel Kamwaga msomi na mtu wa michezo. Kiufupi kwamba kwanza yeye Simba alafu Liverpool namjua mimi yule Mr Liverpool jina lake kabisa la utani Mr Liverpool. Kwa hiyo atafanya kitu ambacho anakijua kwa sababu yule ni mwanamichezo na mtu wa mpira. Kwa hiyo anajua kitu gani kifanyike. Anajua washabiki wanataka nini, anajua viongozi wanataka nini. Kwa hiyo na mipaka yake vile vile anaijua. Kwa hiyo atafanya, ataongea na ataihudumia klabu vizuri.
Mikiki mikiki ya Haji Manara, Ezekiel ataiweza?
Mikiki mikiki gani? Kwa sababu kwani kikubwa kilichokuwepo ni kuhamasisha. Kuhamasisha tu watu waje uwanjani na kuongea vitu ambavyo Simba inataka uongee. Hakuna mikiki mikiki, kwani kuna kutukana? Kwa lazima, yani hauwezi, sio kwamba msemaji lazima utukane au msemaji lazima uongee sijui hivi na hivi, hamna. Jinsi ya uongeaji wako tu ndio utakaofanya watu wawe na imani na wewe. Kwa mimi naamini Ezekiel Kamwaga ni mtu wa watu. Ni mtu wetu, tunamjua. Kwa hiyo kila kitu kitaenda vizuri, hakuna ambacho kitaharibika na hakuna kilichopungua, labda tu kupungua kwa sababu majina tu yamebadilika. Yule Manara, huyu Ezekiel Kamwaga. Kwa hiyo ndo labda ndo upungufu wa majina, sio kwamba nyafasi. Nyafasi ni ile ile. Ezekiel kaja kukaa nafasi ya Manara na atafanya kazi, mimi na uhakika atafanya zaidi ya Manara. Kwa sababu yule msomi na ana uweledi wa kila kitu. Ndio.
Sawa, kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Ezekiel Kamwaga amepewa miezi miwili tu. Kwa nini miezi miwili na isiwe labda mwaka hivi au miaka mitatu?
Hiyo ni masuala ya uongozi sasa. Sababu wenyewe kuna vitu labda watakuwa wanavifuatilia. Sababu hata mtu anataka kukabidhi kitu, inawezekana anataka kwanza akuangalie kwamba atakupa kazi kwa muda fulani, akuangalia utendaji wako wa kazi, baada ya hapo mtaingia makubaliano na mikataba ya muda mrefu. Kwa hiyo amempa kazi kwa maana hiyo muda waliompa miezi miwili, maana yake wanamwangalia. Wanamwangalia na wao, sio kwamba labda wanamwangalia kwamba yule hawezi hiyo kazi. Mimi na uhakika atafanya kazi vizuri, atawashawishi hata viongozi ambao wamempa miezi miwili, watampa muda mrefu zaidi. Hamna tatizo, yani wewe ondoa shaka kwamba Manara sijui katoka, kwa hiyo labda Simba itakuwa imepoa sijui nini, hakuna. Kwa sababu Manara hata vile alivyokuwa anahamasisha, je, washabiki wasingekuwa wanaenda uwanjani ingekuwaje? Maana hata yeye ingekuwa inaonekana hafanyi kazi tu. Lakini yeye jinsi alivyokuwa anahamasisha na mashabiki wanaenda, kwanza mashabiki wanaipenda klabu yao na kutokana na timu inavyofanya vizuri. Kwa hiyo kazi inakuwa sio kubwa sana ya hivyo, kwa sababu watu wana uhakika wa matokeo, watu wanaenda kwa sababu wana uhakika wa matokeo. Kwani mfano hao wenzetu hawahamasishwi? So wanahamasishwa waenda uwanjani lakini hawaendi kwa sababu uhakika wa matokeo hamna. Lakini timu inapokuwa na uhakika wa matokeo inafanya vizuri. Kwa maana mtu ukimwambia bwana twende huku lazima aje kwa sababu si uhakika. Kwa Manara naye alikuwa anafanya vile kutokana tayari watu tuna imani na timu kwanza. Kwanza imani na timu, sio yeye, imani na timu kwamba timu yetu inafanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana akiwaambia twende hivi watu wanajaa, twende hivi wanajaa. Kwa hiyo hata Kamwaga hatakuwa na kazi kubwa sana. Kiukubwa kwamba sisi tutampa tu kampani, tutakuwa naye, mambo mengine yote yataenda vizuri.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba.
Wawe na imani naye tu. Kamwaga mtu wa mpira na Simba anaijua, sio kwamba mgeni hapa, muda mrefu yupo. Kwa hiyo wawe na imani naye, wampe support tu kile ambacho atakachokuwa anakiongea kilichokuwa kizuri wamsapoti. Kama atakuwa amekosea basi wamfuate kwa utaratibu ambao wamwelekeze kitu gani afanye, lakini sio labda kumtukana au kumpa maneno mabaya mabaya ya kashfa, inakuwa sio vizuri, haipendezi. Kwa hiyo wawe na imani naye na wamsapoti tu kikubwa.
Unaambia Simba chama la wana au si?
Chama la wana. Nguvu moja, Simba nguvu moja.
Nguvu moja.
Nguvu moja.
Pamoja sana.
Pamoja ndugu yangu.
Jina nani bro?
Ahmadi Kambangwa.
Aha. Wakina Ezekiel wale wale.
Ndio wao wao ndugu yangu, tuko pamoja.
Bwana pamoja sana.
Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Na yeye ndo alitufungulia njia sisi wote tukafika hapa tulipofika.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Shobo kibao nini wewe vipi? Tulia Tanzania, mshabikie msanii wako bwana.
Na juzi jana si watu wamenichamba, oh ulisema Mwijaku hajawahi kupanda ndege na nini kapanda kwenda Mwanza. Ndio ndege yake ya kwanza Mwijaku kwenda Mwanza. Hajawahi kupanda ndege nyingine.
Unasemaje? Sasa unakusema wote inakuwaje siku bahari ikiisha? Sasa unauza vitu vya kitoto hivyo.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa.
Wale ni vijana wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Nakwambia haitotokea. Rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Tukerane. Tukerane. Si unakerekwa?
Mimi mke wangu ananipa gari, kanunulia nyumba na sasa amenunulia Kigamboni. Sio mwenzio, tena mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Mambo vipi, naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi, naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV TZ Tanzania. Unaangalia PTV Tanzania.